Asa moja kwa moja kutoka karakana yetu ya kaypee motors.
Tayari.
Mimi naitwa Shadrack Kikoti, niko na nguli Ali Masudi Nyomwa, almaarufu Masoud Kipanya, ndugu mtangazaji,
Nipo. Nipo, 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 nipo.
mtangazaji aliyepigwa jab na jab.
Yusufu atakata hii, mimi sikubali, hiyo haiendi, somo haiendi.
Unajua unaambia ile jab, ulikuwa unaambia ulikuwa unasema jabu, jabu ni
Jabu. Jabu unapigwa kama hapa kati hivi.
hapa kati. Kwa hiyo jabu imekupiga jabu
Sio hapa kati, hapa kati.
uppercut. Alafu na ile ni Journalist Accreditation Board, kwa na yenyewe ni jab.
Accreditation board yao.
Kwa jabu imekupigwa jab. Pole na hongera.
Asante sana.
Kwanza ndugu mtazamaji, kama unavyoona nimetupia t-shirt yangu safi kabisa kutoka KP Wear. T-shirt kama hizi zinapatikana hapa. Lipa namba hiyo hapo unaweza ukaiona inapita kwenye screen. Hiyo lipa namba unaweza kutungisha t-shirt, ukalipia t-shirt, lakini pia kutoa chochote unachojisikia kufanya kwa ajili ya hizi harakati.
Yes. Ndio. Ndio.
Brother, nimesoma comment moja nikacheka sana.
Okay.
Kuna mada fulani tumeongea hapa katikati, then mtu mmoja akacomment akasema bwana hivi, wewe bwana tengeneza magari. Tengeneza, yani kwa hasira kabisa, ni wewe bwana tengeneza magari. Achana na haya mambo sijui ya nini ya nini, waachie hao. Sasa nikasema hata mada ninayotaka kukuchokosha leo, wenye mada yao na wenyewe wasije wakaja akasema oya.
Kwanza huyo mtu lazima pia aelewe kitu kimoja, Masoud Kipanya wa magari ni juzi. Masoud Kipanya ni political cartoonist for 37 years. Yaani Masoud huyo Kipanya anaenda Kipanya sio tengene, sio magari. Kipanya ni katuni za siasa
Na mambo kadha wa kadha ya kijamii au kukutoa kwenye mambo ya jamii.
na mambo kadha wa kadha. Kwa kunitoa kwenye siasa kusema kweli, mimi kunionea.
Asante sana kwa hilo. Na kuhusu magari, unatengeneza magari, isipokuwa tu ni kwamba sasa sio kila muda wote unatengeneza magari. Maana inabidi unatengeneza na kuna muda unapiga story, unapiga soga.
Na Shadrack, mawazo ya binadamu lazima uyaruhusu ya kuingie. Unaweza kufafanua, fafanua. Usiloweza kulifafanua, mi hapo tu nimekwambia kwamba kila kitu kinatuhusu sisi kama binadamu.
Achana nao.
Kwa sababu kila sehemu, yani kwa sababu sisi maisha yetu yalivyo ni mtambuka. Yani yanaungana ungana, yanaunganika. Kuna kitu unaweza kawa kinatokea kule ukasema hakikuhusu, kumbe kinakuhusu.
Ninataka nikuchokoze kwa habari ya tulizungumza kidogo kuhusiana na ili wimbi la mikutano wanaume na mikutano ya wanawake na mambo yanayofundishwa humo ndani.
Ndio.
Na kipindi kilichopita tumeongea kidogo, tukawa tumegusa habari ya mambo ya mapenzi kidogo, kuridhisha.
Kuhusu kuridhishwa, nilitaka kujua kwamba kwani watu wana complain nini, especially wanawake.
Yes. Yes.
Sawa, najua kuna mambo mawili makubwa, lakini ulianza la kwanza ambalo limekuwa likijitokeza, unasema wewe kwenye mitandao kwamba kuna swala la kutoridhishwa, nikafafanua vya kutosha.
Yes. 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 Yes.
Tusiende huko
Tusiende huko. Sasa nataka leo nikuchokoze kuhusu swala ambalo ndio lilileta mjadala mkubwa sana siku hizi za karibuni kuhusiana na kuficha mali. Wanawake wafiche mali wakiwa ndani ya ndoa, watafute zao, lakini nyingine wafiche, waume zao wasizijue.
wakiwa ndani ya ndoa. Kama nakuelewa vizuri au unaendelea kufafanua? Kama nakuelewa vizuri, maana kama wafiche mali, maana mpaka mbinu za kuzitafuta zile mali inabidi ziwe za kificho.
Hivi
Sio maana yake.
ndio.
Kama wafiche mali, yani maana yake ni kwamba mwanamke ndani ya nyumba awe na mali ambazo mumeo hajui. Maana yake ni kwamba hata mbinu za kuzitafuta zile mali zinatakiwa ziwe za kificho. Ndivyo sivyo?
Kunaweza kuwa kuna mbinu za uwazi. Kwa mfano unakuta kuna nadharia inaitwa kutakatisha mali haramu za kwenye ndoa. Ni nadharia ile kama kutakatisha zozote zile. Umeajiriwa kaypee motors, unafanya kazi kaypee motors. kaypee motors tunakulipa milioni 2. Wewe una declare nyumbani kwamba unalipwa milioni 5. Kumbe una declare unalipwa chini au juu. Kwa sababu unajulikana unakuja kazini, kuna mali nyingine huwa unazipata labda kwa scenario ya wanawake, labda wanazipata kwa njia nyingine zisizo halali. Lakini kazi inatumika kama sehemu ya kutakatishia, kwa sababu si unajulikana anafanya kazi. Ukiona ana mali huwezi kushangaa kwa nini ana mali. Kuna hiyo dhana ya kutakatisha, sijui kama nimeiweka vizuri.
Umeiweka vizuri, ila pia nafikiri niliposema kwamba Kama mali anaficha, na maana hata njia anazozipata zile fedha anaweza akaficha, nyingine zinaweza zikawa halali.
Sio halali.
Kwa maana mwanamke anaweza akawa anafanya kazi kawaida, unamuona anaenda kazini, lakini anafanyia nini hela yake pia ikawa ni kificho. Kwa hiyo inawezekana ikawa kipato sio cha kificho, kitu anachokitengeneza anachokwenda kukimiliki ikawa ni cha kificho.
Au kipato sio cha kificho ila ndani yake kimeambatana halali labda.
Yote yanawezekana.
Madhara yake ni nini unadhani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nichukue. Nimeisikia mimi hiyo issue ya wanawake kama inawezekana kuficha mali. Na unajua sio mara ya kwanza, hii imesikika tu, lakini mazingira hayo Shadrack yameshafanyika sana. Kuna mtu aliwahi, yeye na familia yake waliwahi kupanga nyumba wakaishi miaka, unaelewa? Jamaa anatafuta hela, analipa kodi, sawa, kumbe ile nyumba muda wote ni ya mkewe kabisa.
Ukute akitaka kusema bwana tuame hapa, kodi imepa, anapigwa na bwana, kuna samuzi zinatengenezwa kwamba
Yani kuna namna inatengenezwa, mwenye nyumba akatuambia tutulie kwanza. Umeelewa?
usijali.
Ehe. Kwa hiyo mazingira hiyo ya swala la mali kufichwa halijaanza leo. Mwanamke kuwa na kiwanja, mwanamke kujenga kwao, yani kwa baba yake na mama yake bila ya wewe kujua, ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika. Sasa ninachojaribu kukiangalia hapa ni kwamba kwanza, Shadrack, lazima watu wafahamu kwamba sisi wanaume tulio wengi hatushangai sisi mwanamke kumiliki mali, na haikatazwi mwanamke kumiliki mali na hatuogopeshwi.
Na hatuogopeshwi.
Mtu akisema kwamba lakini wengine au ni, lakini katika hali ya kawaida, kwa sababu wanaume ninaowajua mimi, cha mwanamke ni cha kwake, cha mwanaume ni cha wote, na hawajawahi kuumizwa na hilo.
Hawajawahi kulalamika.
Katika hali ya kawaida huwa sioni kama watu wanalalamika sana katika hali ya kawaida, umeelewa eh? Kwa mfano kwa sisi Waislamu Shadrack, ambapo ndio huwa tunaonekana tuko very strict, si ndio? Si mwanamke hakatazwi kusoma, sawa?
Hivi
Hakatazwi kusoma bana, nitakutoboa na hii,
mbona hawajaenda shule sasa wengine?
kama vile ambavyo hata wa dini nyingine hawajaenda shule. Kwani we tena usiende huko bro, wanawake wa Irani wanasoma.
Irani,
Yaani juzi ilitoka takwimu fulani zinazoonyesha kiwango idadi ya wanawake kwa asilimia kati ya Marekani na Iran. Wanawake idadi kubwa, asilimia kubwa wanawake wamesoma Irani, mainjinia na watu wengine. Kwa hiyo wanawake
Marekani alikuwa anasema anaenda kuwakomboa wanawake wa Irani, wananyanyasika sana.
hayo tuyaache, tutafanya, lakini hakuna sehemu ambapo mimi katika maeneo mawili ambayo yanatuongoza sisi kwa maana ya Quran pamoja na Sunna, maana maneno ya Mwenyezi Mungu pamoja na matendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye naye mwenyewe pia yani kuna namna alivyokuwa mwenendo wake ni kwamba ni kama wa kimaelekezo. Kwa hiyo yote source yake inakuwa ni moja. Hakuna sehemu ambayo mwanamke sisi anakatazwa kusoma.
Kusoma.
Nimekuanzia huko mbali kukuonyesha kwamba ina maana atakaposoma tunajua kabisa atapata taaluma. Akipata taaluma, hakuna sehemu mwanamke anayokatazwa kufanya kazi katika Uislamu.
Kazi.
Mashehe wangu na wanaojua zaidi wanaweza wakaja wakanipopoa kama wanataka, lakini sijapata sehemu ya kusoma Qurani ambayo mimi naisoma inayomkataza mwanamke asifanye kazi wala mwanamke asisome. Ndio maana unatuona, unamuona Muislamu watoto wake anapeleka shule, sawa. Jana Shadrack, nikisema jana nazungumzia zama zilizopita. Unaona mtoto wa kiume alikuwa anapelekwa zaidi shule, na hii ilikuwa si kwenye Uislamu tu, yani katika hali ya kawaida mila, yani unajua hata mila za Kiafrika, yani ubinadamu unampushi, umekuwa ukimpushi zaidi mtoto wa kiume kwa sababu ya ile dhana ya kuprovide na kuprotect, you understand, ndio mwenye majukumu, sawa.
Ndio mwenye majukumu kiasili.
Yani hiyo, na huku ukija mambo sijui ya urithi, mtoto wa kiume anarithi mali, mtoto wa kike, yani mambo haya yametokea sana. Lakini nataka nikueleze kwamba hii chapter iliyofunguka hapa katikati, watu wanapeleka watoto wao shule, vitu vingi sana vimekuwa vikibadilika. Mtoto wa Kiislamu hakatazwi kusoma shule, na nina uhakika kwenye Biblia hakuna sehemu ambayo mtoto wa kike anakatazwa kusoma shule wala kufanya kazi, sawa.
Haipo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Shadrack, kama mwanamke atasoma atapata taaluma, maana yake ni kwamba atafanya kazi au atafanya biashara, ina maana atapata kipato, sawa. Na nikupe habari Shadrack, huyo unayemsikia sisi tunamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo Mtume Muhammad mke wake wa kwanza alikuwa bonge la mfanya biashara, Bi Khadija.
Khadija.
Yaani bwana Mtume Alikuwa anamfanyia biashara Bi Khadija, sawa? Maanake anatoka anakwenda miji mingine, anakwenda kwa ajili ya kupeleka biashara na kuleta biashara, sawa?
Ndio.
Akija anamletea mpunga wake mpaka Bi Khadija anamuona kabisa huyu kijana mwaminifu, umeelewa eh? Hivyo mpaka yakaja akatokea aliyotokea, akamzimia, umeona bana, akamuoa.
Akamuoa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba yani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapata utume, naomba unielewe, kwa sababu usifikiri kwamba alikuwa anamfanyia biashara akiwa mtume, alikuwa kabla hajakuwa mtume,
Ah. Okay.
sawa? Bi Khadija anampunga mwanamke, na hapo tumekurudisha nyuma kwa Bi Khadija, lakini ukienda kwenye historia, ukirudi nyuma zaidi ya huko, kuna wanawake walikuwa wana
Hivi kumbe alikuwa ni mke wake mkubwa na mimi nilikuwa najua tu alikuwa ni mkubwa, lakini kumbe alikuwa ni mkubwa na pia na alikuwa ndo wa kwanza.
ndo mke wa kwanza, ni wa kwanza wa kwanza. Na Bwana Mtume hakuoa mke mwingine mpaka alipofariki. Yani ile swala kuoa mke wa pili na watatu na wanne hakulifanya akiwa na Bi Khadija.
Ah.
Yes.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nimekupa hiyo kuonyesha kwamba wanawake kumiliki mali, mke wa Bwana Mtume alikuwa ni tajiri. Upo. Sasa huku unapokuja sasa kwenye mwenyewe kijamii, sawa, mnajigawanya vipi kwenye nani afanye nini kwa utaratibu gani? Ni mifumo sasa ambayo inawaongoza. Unajua Shadrack, dunia yote inafahamu kwamba kusema ukweli, mwalimu mkubwa wa familia na mlezi mkubwa wa familia ni mwanamke, si ndio? Ndio maana unaona kuna sehemu akiwa anawekwa nyuma, hawekwi nyuma kwa sababu hapendwi, anaambiwa usiende kuhangaika kule. Yaani wewe kuna taasisi inayoitwa familia.
Ambao huku ndo uisimamie vizuri.
Hapa anatoka rais, hapa anatoka waziri mkuu, hapa anatoka makamu wa rais, hapa anatoka mfanyabiashara, hapo usipokuwa makini atatoka drug dealer, hapa atatoka jambazi. Ni mama. Kwa hiyo mwanaume anatoka anakwenda kupambana kutengeneza mazingira ya huyu mwanamke aweze kuwa comfortable katika kuhakikisha anatimiza wajibu wake wa kuhakikisha anaitengeneza taasisi muhimu kuliko taasisi zote duniani inayoitwa familia.
Zote.
Sawa. Kwa hiyo ndo unakuta kitendo cha hiki ndio kinamfanya mwanamke anarudi nyuma kwenye aidha kwenye biashara yake, kwenye taaluma yake. Yaani kuna mwanamke anaweza aka give up, akaacha taaluma yake kwa sababu ya eneo hili hapa la familia. Anaweza kukuta tayari labda ni mwanasheria, sawa, au taaluma yoyote, lakini akicheki huko anakuta mumewe yuko vizuri na ametengeneza biashara ambazo yeye anaweza kusema, you know what, sio mimi nitoke na wewe utoke, oya mimi natulia. Kwa wakati mwingine anaweza kuwa ni makubaliano.
Na ina manufaa makubwa zaidi kwa taasisi na ina manufaa makubwa zaidi kwa taifa, kwa community, hiyo modo kwa dunia.
Yes, exactly, kwa dunia, kwa dunia. Kwa sababu Shadrack, sisi tunaruhusiwa kurudi saa 3 usiku na dunia, umeelewa eh?
Sasa na nani?
Lakini niambie Shadrack, mama anayerudi saa 4 usiku kila siku, anayetoka saa 11,
Mambo yatakuwa shagalabagala sana.
umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi hatuwezi. Yaani Shadrack, sisi eneo hili sio la kwetu. Sisi eneo letu ni hili la kwenye uzalishaji na kuchuma na kuleta, alafu mama hapa anatekea.
Sasa huwa naona wanajitetea kwamba wanalazimika kufanya kazi kwa sababu kuna wenzetu hilo jukumu hawalifanye.
Nakubali kwa sababu Shadrack, unajua unapozungumzia jinsia ya me usijumlishe kwamba wote wako, umeelewa eh? Yes, wako wanaotuangusha, hilo wala halina ubishi. Na ndio maana wakati tunazungumza kwenye kile kipindi nilikwambia hivi, hata haya mafundisho yanayotoka ambayo unaweza ukayakasirikia, kuna maeneo yanamuokoa mwanamke,
Yes, so mabaya yote kwa sababu kuna mwingine yuko kwenye situation.
sio mabaya. Hilo unaliona hilo baya, unaliona unalikataa, kuna sehemu linamuokoa mwanamke ambaye sisi tukiungana wote wanawake na wanaume tukipewa picha ya kinachoendelea kwenye ile familia tunamwambia no, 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 toka.
Tutamuelewa. Kweli.
You understand?
Nimekubali.
Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa hata kwenye hii unapozungumzia wanaume, sio wanaume wote Shadrack ni providers, sawa, na protectors. Yani sio wote ni walinzi na watoaji umeelewa? Ingawa na wenyewe vile vile kabla hujawahukumu, ukisema uende deep wanaweza kuwa wana sababu zao.
Kuwasikiliza.
Hayo nayo ni mengine.
Kwa au shida Masoud kwao ni kugeneralize masomo. Yaani kwamba mafundisho ambayo labda ilibidi tuongee personal mimi na wewe au Hadija na Amina Kuyatoa kwa public, watu wote, ambapo kila mtu atapiki pale na ataisha kupotosha watu wengi zaidi, kwa sababu ilipaswa kuwa mazungumzo ya chumbani au yalipaswa kuwa mazungumzo ya sio ya sebleni wala sio ya uwanjani.
Mimi mtazamo wangu uko tofauti.
Yeah.
Unajua kwa sababu gani? Taarifa ndio inayopelekea wewe kupata maarifa. Yaani hujui kitu alafu unakisoma sehemu kama taarifa au unakisikia sehemu kama taarifa, unakisikia kupitia sikio au unakiona na kukisikia, alafu unapata kujua, ndio unapata maarifa. Sasa tulizungumza juzi, ni juu yako wewe kuchuja unachosikia.
Unachosikia.
You understand?
Lakini tukasema ni kuchuja tu unachosikia au pia na vyanzo vya taarifa uweke vyanzo sahihi. Kuna umuhimu huo pia.
Hilo pia ni la kwako, hilo pia ni la kwako, kwa sababu na kurudisha tena Shadrack kwenye maandiko, kwenye Qurani, sisi maeneo mengi sana Mwenyezi Mungu akizungumza, afa kuna swali huwa analiuliza, basi hamtumii akili? Ukisoma wewe kama unasoma Biblia, neno akili ni vitu ambavyo vinatajwa, basi hamtafakari.
Ndio.
Mwenyezi Mungu haya maneno anayarudia rudia sana, basi hamtumii akili, basi hamtafakari.
Kwa maana kwenye kusikia, tafakari, tumia akili, shubamiti.
Ndio tofauti yako wewe na paka, Shadrack.
Ndio.
Sawa, ndio tofauti yako wewe na mbuzi.
Ndio.
Yaani hicho kitu ulichowekewa wewe kwenye kichwa, umepewa uwezo wa kubainisha nyeusi na nyeupe. Hiyo baba inabaki kwako. Kwa hiyo nikirudi kwenye ile msingi wa hoja yako ile pale, Shadrack, sisi hatuna, yani mwanamke sio dhambi kumiliki mali. Kidogo hapo kinachonishtua ni kwamba hiyo kufanya kuwa siri.
Kwa nini iwe siri?
Kwa nini iwe siri? Kwa sababu mimi huruma yangu iko sehemu moja, Shadrack. Tena sio huruma, pia naona raha. Unaelewa eh? Unajua Shadrack pamoja na watu wanaotutazama wasichokijua wenzetu wale jinsia ya K, wanapoona sisi tumeachieve, tumepata hili, tumepata lile, tumepata lile, tumejenga pale, tumenunua hiki, tumenunua hiki, wanadhani kila unapokwenda unashinda.
Jinsia K.
Shadrack, kuna sehemu nyingi sana sisi tunapigwa, tunadhulumiwa. Umeelewa?
Ndio.
Sababu ya huu walaza huu na pressure na sukari na mambo mengine ni mambo sisi tunayokutana nayo nje ambayo mara nyingi hatuyasemi kwa familia zetu.
Kwao. Tena unadogoshaga hustles
Yes. Hivi unajua Shadrack, ukirudi nyumbani alafu ukasema ukweli wa ulioyapitia, unamuua huyu.
kwa siku husika.
Unajua hawa wako so emotional, unajua eh? Unajua ukitoka nasema hivi jamaa ndo anachokipitia hiki. Kwa hiyo sisi ndio maana sometimes tukirudi nyumbani, kama mtu ana gari kwa mfano, kwa waliopata bahati ya kumiliki magari, kuna mtu anaweza akarudi nyumbani akapaki gari chini nje au ndani ya geti, akakaa ndani ya gari dakika 5 10, mafaili anayachukua yale anayashusha yale, sawa, anavishusha vitu kwa sababu anatakiwa akiingia ndani awe na hayo watoto, umeelewa eh?
We were made for that. Awe na new face.
Kwa hiyo unakuta kuna time sisi tunakaa ndani ya gari sio kwa sababu tunafuta messages za mademu wa nje.
Ambao wao ndio wanadhani.
Hapana. Kuna time sisi
Unafanya transfer ya mafaili.
tunafanya transfer ya mafaili ili nikupe mfano mmoja Shadrack, ambao mimi ninao na uhakika watu wanaume watu wengi wanao. Hivi unajua Shadrack, ukiumwa unatamani mama yako asijue. Do you know why?
So ukiumwa tu, ukifukuzwa kazi.
Yes.
Yaani ukifukuzwa kazi, na watu wengi wataniambia, wengi wanaume wengi wamefukuzwa kazi, anatamani familia yake isijue.
Ehe. Yes. Shadrack, kuna mtu anaendelea kutoka asubuhi kama kawaida.
Kama kawaida.
Miezi 6 mpaka anapata kazi mpya.
Anaenda anarudi.
Mke hajui. Do you know why? Sio kwamba anaona aibu, hataki kuwaangusha. Unajua sisi kinachotuumiza, we don't want to let people down. Yani sisi watu ambao unaelewa vizuri.
Ila Mungu hii jinsia aliiumba.
Ah, baba sio mchezo. Usijaribu kuwa mwanaume. Ah, wanajaribu kuwa mwanaume. Ah, mimi nimekaa, mimi nawaangalia, mimi nacheka, mimi nawaangalia. Wewe wape muda.
Na uzuri ni kwamba kwenye hizi kelele utaona wale ambao tayari wameshatoka muda mrefu, wamepambana muda mrefu. Ukiongea nao wanakwambia yeah, it's not for the weak.
Not for the weak. Kaka, hii jinsia ya me mwenyewe kaweka Virutubisho vyake ambavyo wanavijua.
Sasa mimi huwa nafanya hivi.
Umeona?
Mimi huwa nachora hivi Masoud.
Ndio nakwambia kwamba wakati nakupa huo mfano nakwambia Shadrack, hutaki bi mkubwa ajue kama wewe unaumwa, kwa sababu unajua katika watu ambao wataumia, hakuna mzazi anayependa mtoto wake aumie.
Niba. Au mie.
Umenielewa? Tena mzazi hata kama humsaidii senti 5, lakini hatua ya kwanza anayotaka ni wewe ujibebe wewe mwenyewe.
Yaani huu mfano umeongea ukweli. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nishawahi kuondoka kwenye kazi, nikawa sina kazi karibu miezi 8. Bibi mkubwa hajui kama sina kazi.
Si?
Na akiomba shilingi mbili mbili mzee, kama kawaida mzee unamcheki.
Unamcheck. Yeah. Yeah. Hata huyu wife wewe unapotoka, wewe unatoka, wewe huna kazi, hajui. Kwa sababu unatoka asubuhi kama kawaida, kwa sababu zile wewe umefukuzwa kazi, lakini tai zako unazo, koti lako unalo, shati lako unalo mwanangu. Kwa hiyo unatoka kama kawaida kwenye mishemisho, unakuta hatuwezi, si ndo tuko hivyo, si tunakufa navyo vile vitu.
Hutaki kuwa let down.
Na mpaka tunakuja tunaibuka, tunasimama, hajui.
Na watu wasizani kwamba kwa kufanya hivyo inatufanya tuwe wabaya au hapana, yani kwamba hivi ndo tuliumbwa namna hiyo.
Yani the amount of love brother, kiwango cha mapenzi tunachokuwa nacho kwa hivi viumbe ni kikubwa mno. Hivyo unajua Shadrack, mwanamke sawa, ambaye yuko pale nyumbani, hata kama awe na kazi, lakini kama unasimamia show, yani ajue kwamba mrija uliokuwa unatupatia pesa umekatwa, anakwisha kuliko wewe.
Anaisha kuliko wewe. Kuliko wewe.
Na sisi hatusemi kwamba wewe sijui atakukimbia atakudharau, anaumia.
Afu ile ash, kwa sababu pia na wewe pia uliumbwa kuwa unamuonea huruma yeye, akiumia yeye unamuonea huruma yeye zaidi.
Yes.
Unaweza kukutana na wewe inakuvunja nguvu ya kutoka kesho kupambana unakuwa hauna.
Yes. Yes.
Mnazidi kudondoka, kudondoka, dondoka.
Mnadondoka. Yaani sisi mpaka inafika level ambayo unamkumshirikisha wife, inafika sasa ndio hii unaweza tena uitoi yote. Umeona? Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kusema hapa Shadrack ni namna ambavyo mapito tunayoyapita sisi mpaka kuwa sisi ni magumu mno.
Don't try this at home.
Don't try this. Sawa, sisi tunapigwa na tunarudi nyumbani tunacheka. Yaani sisi tunadhulumiwa. Yaani mzigo umekuja, kuna mtu kapotea nao, hawajui. Sisi kuna kitu tumewekewa. Mungu hata anatuumba akatuwekea hiyo huo uwezo huo wa kustahimili hivyo vitu. Na sisemi kwamba wanaume wote wako hivyo, na sisemi kwamba wanawake wote hawawezi kustahimili.
Yes.
Lakini generally, kiujumla, yani sisi tumegawanywa. Yani sisi tunaweza hivi na wao unawaona wanaweza hiyo, wanaweza kuhimili vishindo.
Wanaweza vile.
Wewe chukulia mfano usiku Shadrack. Unajua wanawake wenye watoto wadogo wachanga, unajua analala muda mfupi sana.
Ndio.
Hivi unajua yule mwanamke akikuachia mtoto
Utoboi.
baba, sio la kwetu lile,
Autoboi.
sio yetu, lakini yeye anaweza. Na mtoto anaweza akawachachafya nyumba ina watu 16. Yaani dada wa kazi, shangazi zako, mama zako wadogo, nani, kama mama yake hayupo, anaweza akachachafya watu 16 ndani ya nyumba. Akitokea tu mama yake mtoto. Kwa hiyo tumeumbwa.
Sasa ujue mimi huwa naitolea mfano gani? Ni kama sasa hivi kuna kombe la dunia linaendelea. Kiuhalisia timu ya mpira ukigawa ni sehemu mbili tu.
Yes. Yes.
Walinzi na wenyewe pia akiwemo na kipa waliumbwa kwa hiyo kazi.
Hivyo. Na haimaanishi kwamba mfunga goli hawezi kulinda. Yaani anaweza kurudi.
Anaweza.
Na haimaanishi kwamba mlinzi hawezi kufunga goli. Lakini utaratibu ulivyowekwa uko hivyo.
Ndo hivyo. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye issue ya familia, na hii pia ni theory yangu pia, wakatokea watu ambao wanataka sasa kuifunga hii timu. Wakaanza kwenda kwa walinzi. Wakaanza kuambia walinzi, oya, nyi mabwege, nyi mnakaaje nyuma tu?
Bro, mimi
Nyinyi sikiza, mfungaji bora mwaka jana alikuwa nani?
anatajwa wa mbele.
Anataja huyu. Umeona? Kiatu bora amechukua gani nani? Hivi kweli nyinyi ni mandezi, nyinyi mnakaaga tu huko nyuma.
Nyi vipi?
Nyinyi mchezaji maarufu sasa hivi ni nani? Wanataja wote ni wafungaji.
Mfungaji.
Kwa za wafungaji bora.
Rekodi zinazotajwa za juu za mfungaji bora.
Nyinyi mtakuwa bora lini? Nyinyi ni mandezi. Kwa ikasababisha hii timu ya walinzi na yenyewe sasa inatamani kwenda kushambulia.
Mimi nilichora katuni moja na waione hapa.
Na mwisho wa siku timu imefungwa magoli.
Nilichora katuni ya pikipiki. Yani hiyo unayoielezea mimi niliiweka kwenye katuni. Nilichora pikipiki. Pikipiki ina tairi mbili, ya nyuma Na ya mbele.
Ndio. Na ya mbele.
Kwa wanaojua, ukiangalia pikipiki, tairi zote zina maana. Ukiachilia mbali kuibeba pikipiki, lakini tairi ya nyuma ndiko kwenye injini. Yaani injini inazungusha tairi ya nyuma.
Okay.
Sawa? Yaani mzunguko unatokana na tairi ya nyuma. Lakini tairi ya mbele inazungushwa, kazi yake kubwa kunavigate. Yaani kushoto, kulia, kushoto, kulia. Sasa kilichotokea sasa hivi ni kwamba tairi ya nyuma inahisi tairi ya mbele inafaidi.
Imagine.
Inataka kutoka nyuma inataka kuja mbele.
iende mbele,
Umeelewa? Sasa hii tairi ya mbele inaambia, wewe unafikiri mimi na enjoy na faidi kukatakata kona, mimi ndo natengeneza mwelekeo. Lakini ukae kujua wewe ni muhimu sana kwa sababu wewe ndio unatengeneza mwendo.
Wewe ndio unafanya kazi kubwa.
Na mwendo maana yake ndio huo mfano nilokupa Shadrack wa kwa nini ukifukuzwa kazi usemi? Kwa sababu huyu mtu aliyokuwa nyumbani huyu ndo anakupush wewe usimame, ustruggle. Hautaki kumwangusha huyu. Ile ndio driving, ule ndio mwendo. Umeelewa? Yaani kila ukimtazama mkeo
Tukana kazini, ukitaka kukata tamaa kulia hivi, unakumbuka ukirudi nyumbani watoto kuna watu inabidi wale.
unawafikiria nyumbani. Yes.
You push.
You push hard.
Unaenda mbele.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo mgawanyo ni huo mfano wa hiyo pikipiki ambayo unaiona, ambayo staili zote zina umuhimu. Sasa hawa kuwa nyuma wanahisi wanadharaulika, wanahisi wanakebehiwa, wanahisi wanaonekana hawana maana.
Kuambiwa wabaki nyumbani.
Lakini bro, wao ni muhimu kuliko maelezo. Ndio maana 90% ya nyimbo ni za mama, sio baba, kama sio 99. Kwa hiyo brother, mimi nimeshukuru na mimi naunga mkono hoja ya waendelee kuficha mali.
Waende kuficha
Wache wafiche bro.
Waendelee kuficha.
Ficheni.
Alafu
bro, wache wafiche, lakini kuna vilio utavisikia tu.
Vitatokea.
Vitokee. Kuna vilio utavisikia, unachekea chooni. Wache wafiche kabisa.
Wafiche.
Wafiche kwa sababu gani? Wanaume wenzetu ambao kikundi kidogo cha wanaume ambacho kinawategemea wanawake. Sawa. Kwanza sisi pia tunakipongeza.
Hicho? Kwa nini?
Kuleni vya wanawake. Ala. Umeelewa? Yaani kikundi kidogo cha wanaume ambacho kinalelewa, sisi kwanza hatukilaumu. Umeelewa bana? Kwa sababu vya mababu zetu vishaliwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine lipiza kula kwa sababu ya kwako pia ishaliwa. Kwa hiyo kikundi kidogo cha wanaume ambacho kina ni tegemezi, sisi hatukitukani.
Kinalelewa. Okay.
Kwetu. Sisi kikundi tutakachokasirikia ni kile kingine kile ambacho unakielewa. Hatukifurahii kikundi kinachojifanya cha wanaume kinachojifanya wanawake.
Akili hapana.
Lakini kikundi cha wanaume kinachokula hela ya wanawake, kula.
Kwa hiyo blaza, hauna mashaka na hawa vijana wa kina Mario?
Yaani mimi na timu yangu ya wanaume wengi, yaani sisi hatuna tatizo na kikundi cha wanaume kinachokula hela za wanawake.
Mbona kama unaongea kama vile unajua kabisa hawa ndio watakao kula hata hizo zitakazofichwa.
Kabisa sisi hatuna tatizo hilo. Yaani sisi msingi kiuno. Msingi kiuno sisi hatuna tatizo nalo.
Msingi kiuno.
Endelea kula.
Oya, mchongo freshi.